Si mnakuwa na mheshimiwa hapa kila siku, kila weekend yako area. Hiyo ndio imetusaidia kama serikali kuu, kwa sababu hapa Buuri tuko na mtetezi ambaye ni mbunge wetu, mwakilishi wenu ambaye anawatetea Nairobi na pia ako na nyinyi hapa mashinani, akihakikisha kwamba hii ground yetu haiharibiwi na watu ambao wanaleta siasa ya kuchochea wananchi. Kwa hivyo mimi niko na heshima sana. Ukiona nimefika hapa leo, niko na heshima na mheshimiwa wa hapa, niko na heshima na waheshimiwa wetu wa Meru, niko na heshima na viongozi wote wa Meru County hapa. That is why umeona mimi kila wiki, kila wiki mbili, kila wiki tatu mimi utanipata hapa Meru. Niendelee kutembea hapa ama niachane na hiyo? Niendelee kutembea hapa nyumbani? Hapa ni nyumbani ama si nyumbani? Nikuja nisikuja jameni? Wangapi wanasema niendelee kukuja hapa? Bas, kwa sababu mheshimiwa amekuwa na nyinyi hapa, wacha niwaambie ya kwamba kuna hatua ambayo serikali imepiga ya maendeleo hapa, na sio hapa Meru peke yake, Kenya mzima. Hata kama bado hatujafikisha mahali tungetaka uchumi ufike, kuna hatua tumepiga, na ile kazi ambayo bado haijafanyika, niko hapa kama naibu wa rais kuwahakikishia kwamba ile kazi ambayo bado hatujakamilisha tutaikamilisha kabla ya uchaguzi ambao unakuja. Niseme ya kwamba siku ile kura ilipigwa ya kuchagua Rais Ruto, mnajua ya kwamba siku hiyo bei ya unga ilikuwa imepanda mpaka 250 kwa kilo mbili, kwa sababu ya vile uchumi ulikuwa umeharibiwa na ugonjwa wa corona ambao ulisababisha tukae nyumbani bila kufanya kazi kwa karibu miaka miwili. Hiyo corona COVID-19 ndio ilisababisha uchumi ukaharibika vile haijawahi haribika tena tangu tujipatie uhuru. Ndio umeona unga ilikuwa imefika 250 kwa kilo mbili. Katika miaka miwili ambayo imepita, tumeng'ang'ana kudhibiti unga ndio bei yake itoke mahali ilikuwa 250. Sasa hivi iko around 150, lakini bado tunakazana ishuke hata zaidi, ifike 100, hata chini ya shilingi 100, ndio mwananchi wa kawaida aweze kumudu bei ya unga. Umeona ya kwamba 3 months ago ilikuwa hata imefika 120, lakini from last month imeonyesha dalili kidogo ya kupanda ikielekea 150. Kuna hatua tumechukua wiki hii, ngoja baada ya mwezi moja, miezi miwili, unga itarudi 130, 120 ikiteremuka, kuhakikisha ya kwamba imekuja 100 and below, so that the common mwananchi can afford a meal for their family. Tuendelee na hiyo kazi ama tusiendelee? Ya kupigania bei ya unga ishuke chini? Bei ya unga ishuke isishuke jameni? Iendelee kushuka. Tayari tumetoa 250, imefika 150, tunataka iteremke zaidi, ifike 120, ifike hata 100, mwananchi wa kawaida aweze kupata chakula katika nyumba yake. Vile vile mnajua ya kwamba wakati Rais Ruto amechaguliwa, majani chai ilikuwa inanunuliwa shilingi 44, sasa imefika 64 kwa kilo. Tunataka kupambana na hiyo bei ifike 100, kwa sababu hiyo ndio itapatia mwananchi mapato kamili, ile tunaita guaranteed minimum returns for tea. Na tumeongeza mapato ya majani chai.
2022 Kenya ilipata bilioni 160 kutoka kwa majani chai, pesa ya kigeni 160 billion. Mwaka uliofuata hiyo 160 billion ikaongezeka ikafika 180 billion. Mwaka jana 2024 hiyo 180 billion imeongezeka imefika 215 billion, na tunasongesha hiyo mapato ya majani chai iwe inaongezeka kila mwaka mpaka tuweke wakulima wetu katika mahali pazuri. Vile vile mnajua ya kwamba maziwa 2022 ilikuwa inanunuliwa shilingi 33, 28, 32. Leo hii tumepandisha bei ya maziwa kupitia sera za serikali. Maziwa lita moja minimum ni 50 shillings, Meru Dairy inalipa 53. Na tungetaka kusukuma hiyo bei ya maziwa iendelee kuongezeka. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tunajua vile vile tukiwa hapo kwa kilimo, wakulima wengi ni wakulima wa viazi, na viazi yetu ilikuwa inaoza hapa, inanunuliwa na brokers na ile bei wanataka. Na kwa sababu tungetaka wakulima wapate bei bora ya viazi, ndio tumetengeneza cold storage ambayo tumetengeneza hapa Kibirichia, ambayo ni mahali pa kuhifadhi mazao yetu ya viazi yasioze, yapate value addition. Tutafute bei ndio tuuze viazi vyetu kwa bei inayofaa, kwa wakati unaofaa. Mabroka wawache kununua viazi kwa bei ya bure huku mashinani. Tuendelee na hiyo kazi ya kutafutia viazi soko mzuri. Hiyo cold storage facility, mahali pa kuuzia viazi ama kuhifadhi viazi, imejengwa kuhakikisha kwamba viazi yetu haitaozea mashambani tena, kama mlivyotuambia 2022 wakati wa campaign, wakati tulikuja hapa kuomba kura yenu hapa Kibirichia. Si mlisema viazi yetu inaozea kwa mashamba? Mkasema tutafute njia ya kuhifadhi hiyo viazi na tutafute bei mzuri. Hiyo kazi tunaendelea nayo, and very soon you'll see a different streamlined potato value chain industry, kwa sababu already tumeanza kwa kujenga cold storage facility katika hii sehemu. Vile vile tukasema ni kweli ya kwamba wananchi wengi ni wakulima, na ndio unaona tunakazana na mambo ya maziwa, ya viazi, tunakazana pia na mambo ya majani chai, hata kahawa. Mumesikia kahawa ile ilikuwa 50 shillings kwa kilo moja, sasa 120, 130, 140, 150 per kilo. Kahawa imerudi mahali ilikuwa miaka ya zamani in the 70s. Na tunataka vyakula vyote ambavyo tunakuza viwe ni vyakula ama viwe na bei nzuri ambayo itawekea mwananchi pesa mfukoni, kwa sababu tulisema sisi watu ya bottom up economic transformation tunaamini uchumi wetu ili ukue lazima tuipanue kutoka mashinani, tuweke pesa mfukoni kwa mwananchi kwanza kabla ya kufikiria wale watu ambao wako na pesa. Tuendelee na hiyo kazi jameni, ya kutengeneza kilimo, kutafutia nyinyi biashara nzuri, bei yetu, mifugo yetu, maziwa yetu, majani chai, viazi na kahawa vipate bei nzuri. Hapa katika constituency ya Buuri ndio tunajenga County Aggregation and Industrial Park ambayo itagharimu shilingi milioni 500, 500 million. Inajengwa hapa, hata nilikuja juzi kuangalia, iko karibu kumalizika, iko 90%. Hapo ndio tutakuwa tunapeleka Ile viazi tunaweka kwa cold storage hapa, tunapeleka kwa County Aggregation and Industrial Park ambayo iko hapa Buuri, Ruiri Rwarera. Ndio pia tupeleke kahawa yetu hapo, majani chai yetu hapo, viazi hapo, makadamia yetu hapo, ile mimea yote tunakuza Meru County tupeleke hapo, tufanyie value addition, tutafutie bei nzuri katika ng'ambo, tuweke pesa mfukoni mwa mwana yetu ya Meru is almost complete. Actually, is one of the KIPES ambazo ziko almost ready. We want by December tuwe tumeanza kutumia hiyo County Aggregation and Industrial Park ambaye pia itaajiri vijana wetu wengi kutoka hapa Buuri na vijana wa Meru ambao watafanya kazi katika hiyo KIPE ambayo tunajenga hapo Ruiri Rwarera. Tukasema pia wananchi wengi huku mashinani wanajitafutia riziki kupitia biashara ndogo ndogo. Wengine ni wakulima, wale ambao sio wakulima ni wanabiashara wadogo wadogo, ni watu ya mama mboga, mama ako na kabiashara hapo ya mboga, ama kikundi ya wamama wanafanya biashara ya catering, ya kupika kwa events. Vijana wengine hapa wamejipanga na biashara zao na talanta zao, kama hao vijana naona hapa. Tukasema kwa sababu kazi ni kazi, hakuna kazi mbaya, bora inakupatia mapato. Wale wakulima ambao ni wakulima wa mazao ya kilimo na wale wanabiashara wadogo wadogo wanaouza nyanya na mboga na viazi na sukuma wiki, tuwajengee masoko ya kisasa, wawache kuuzia bidhaa zao huko nje, wakipigwa na jua, wakipigwa na mvua, wakipigwa na vumbi, wakihatarisha maisha yao. Tuwapatie akina mama wetu wanabiashara heshima, vijana wetu wanabiashara heshima, wazee wetu wanabiashara heshima. Hata kama biashara ni ndogo, kazi ni kazi. Ndio tumesema katika taifa letu la Kenya tunajenga masoko zaidi ya 400 katika kila sehemu ya Kenya, na hapa Meru County masoko 17 yanajengwa hivi sasa. 17 fresh produce markets are being built at the moment in Meru County. Mengine tulienda kuangalia, iko soko Maua, iko Mutuati, iko Kianjai, iko Nchero, iko Mikinduri, iko Kamachege, iko ingine tunataka kujenga pale Nkubu, iko Mwishione, iko hapa Gikumene, iko ingine Gakoromone, iko ingine Giaki, hapa Buuri. Hapa Buuri saa hii tunajenga soko ya Timau na pia tunajenga soko ya Kirua, na hivi karibuni tutaanza kujenga soko ya Kibirichia na soko ya Ruiri. Tuendelee tusiendelee jameni? Tujengee wanabiashara wetu masoko, wapate mahali pazuri kufanyia biashara, waache kuuzia huko kwa vumbi, wakipigwa na mvua na kutatizwa na vumbi. Tuendelee jameni ama tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi ya masoko? Na mjue wananchi wa Meru, katika hiyo masoko 400 tunajenga, mengine Nairobi, mengine Pwani, mengine Western, everywhere in Kenya. 17 markets are being built in Meru. 6 more markets here in Meru will start immediately in a short while. That will bring the total to 23. Lakini ile soko kubwa zaidi Kenya, Kenya mzima, itajengwa Meru Town pale Gakoromone, kwa sababu wanabiashara wa area hii ya Meru, Isiolo, Tharaka Nithi, hata saa ingine wanatoka Nyeri. Soko ya Koromone si soko kubwa sana. Ile ya Koromone ndio itajengwa kwa pesa mingi zaidi katika Jamhuri ya Kenya 800 million. Ile soko iko na pesa mingi ni 55 million, 73 million, zile kubwa kubwa 300 million. There is no other market in Kenya being constructed equivalent to what we are doing in Gakoromone. 800 million. Rais alisema Wameru wajengee ile soko kubwa kwa sababu hiyo soko iko na watu wengi ambao wanaitumia. Si namna hiyo? Si umesikia maneno ya serikali hii? Kwa hivyo sisi tuko njiani kutimiza ahadi zetu. Nimesema hapa kwetu Buuri, Mheshimiwa Rindikiri amepigana, soko ya Timau ikaanza kujengwa. Mheshimiwa Rindikiri amepigana, soko ya Kiirua imeanza. Mheshimiwa Rindikiri amepigana, tumempatia soko zingine mbili, ya Kibirichia na ya Ruiru ambayo itaanza in a few weeks time. Rindikiri aendelee asiendelee? Rindikiri aendelee asiendelee? Aendelee kutetea watu wa Buuri? Ama mnataka aanze kupiga serikali? Aunge mkono serikali ndio atafutie watu ya Buuri maendeleo? Wangapi wanasema Rindikiri afanye kazi na serikali? Nataka mnielewe ya kwamba hizo markets ni markets ama ni masoko ya kisasa. Kila soko iko na mahali pa kuuzia bidhaa. Kila soko iko na cold storage facility, barafu ya kuhifadhi nyanya, sukuma wiki, carrot ama zile bidhaa ambazo zinaweza haribika. Mama ambaye anafanya ile biashara ama mzee, kama vitu ile havitakuwa vimenunuliwa na kumekuwa jioni, kuna room katika ile soko ya kuhifadhi hiyo mazao, hiyo stock isiharibike, auze leo, kesho kutwa, juma lijalo, mpaka siku ile hiyo stock itamalizika. Tuendelee na hiyo kazi. Pia kila soko iko na mahali, chumba maalum cha kina mama wetu kunyonyeshea watoto wao wadogo. Ndio mama akiwa kazini, mtoto amesikia njaa, aingie kwa hiyo lactation room, mother's room, anyonyeshe mtoto, arudi aendelee na biashara yake. Sio ni mzuri jameni? Sio ni mzuri jameni? Vile vile kwa vijana wetu ambao wana ujuzi wa mitandao, vijana ambao wanajua mambo ya internet, vijana oe! Vijana oe! Vijana oe! Hii serikali imesema hatutakubali tena vijana wetu wawe wanatumika na wanasiasa ati kupewa pesa kidogo wapigie wapinzani wao kelele. Lazima tuwatafutie kazi, na ile kazi tunatafuta, kuna kazi ambayo already tunatafuta kupitia Affordable Housing Program, kupitia Market Construction Program, lakini kuna kazi zingine ambazo ziko mtandaoni, ndio tunatengeneza ICT hub ama laboratory ya kompyuta ili tuweke kompyuta ya serikali, internet ya serikali, vijana waitumie for free kufanya e-commerce na kufanya biashara na kufanya kazi za kimitandao. Wale vijana ambao wanaelewa internet watakuambia ya kwamba kile wamekosa ni kompyuta na wamekosa internet. Wakipata kompyuta na internet, vijana wanajua kuna kazi mtandaoni, website developer, app developer, foreign exchange trading, iko kazi ya transcribing, iko kazi nyingi pale mtandaoni, lakini vijana hawana kompyuta, hawana internet. Ndio tunajenga katika kila ward ICT hub ambayo itawekwa kompyuta za serikali na internet ya serikali, ndio vijana wengi wapate kazi pale mtandaoni. Katika haya masoko tunajenga, ikiwemo soko ya Timau, soko ya Kiirua, soko ya Kibirichia, Soko ya pale Ruiru, kila soko katika ghorofa ya juu imewekwa ICT hub ama laboratory ambayo itawekwa kompyuta 100 ya serikali na internet. Vijana wetu wazitumie, wajitafutie riziki kupitia internet, kupitia mitandao, wawache kutumiwa vibaya na wanasiasa ati kupewa shilingi 200 waende wakapigie wapinzani wao kelele. So we are creating jobs for the children and the young people of Kenya. Tuko na kazi kwa ground through affordable housing, through market construction. Tuko na kazi mtandaoni through the ICT hubs, the Jitume Labs ambazo tumejenga already 272 Jitume Labs. Hata hii Kerua Tech TTI iko na Jitume Lab na inatumika kwa sasa, lakini tunataka tuongeze hizo labs, hazitoshi, tujenge even in public places so that they can be accessible to more young people so that they can use them to earn a living. Na mtandao, wewe kijana, mtandao usiwe ni mahali pa kwenda kutusi viongozi. Mtandao tumia kujitafutia pesa yako ndio ulishe familia yako. Ama namna gani wananchi? Mnakubaliana na mimi? Ama mnataka tutumie vijana kwa mambo ya bure ya siasa? Kwa hivyo tunakazana vile tuwezavyo. Wale vijana ambao wamesoma wangetaka kuajiriwa, we are continuing to look for more job opportunities. Hii serikali ndio serikali imeajiri walimu wengi zaidi kuliko serikali ingine. Miaka miwili sasa tumeajiri walimu 76,000, 76,000 teachers. In September we will employ another 24,000 teachers ili tufikishe 100,000. Hapo mbeleni tulikuwa tunaandika walimu 4,000, 5,000. In 2 years, the Ruto administration has employed 76,000 teachers. In September, another 24,000 teachers, total 100,000. Na target yetu tulikuwa tumesema ni 116,000 teachers by 2027. We are already almost meeting our target. We will meet the target and we will surpass it. Vile vile, si prison ilikuwa inaajiriwa juzi? Si mnajua prison ilikuwa inaajiriwa juzi? Na ule mkubwa wa prison mimi ndio nilipatia kazi, anaitwa Arandu, anatoka hii Buuri hii. Si ni mtu ya area hii? Ule mkubwa ya polisi yote, ya prison yote. Si ye, mimi na Rais Ruto ndio tulimpatia hiyo kazi hapo, achunge wa Meru, lakini pia achunge Kenya mzima. Ama namna gani jameni? Kwa hivyo tuko na program ya kuajiri vijana wale ambao watapata kazi nchi ya nje, waende wafanye huko nje, there is no problem. Wa invest hapa nyumbani, wakikaakaa 5-6 years huko nje na wame save pesa ya kutosha, wakuje nyumbani tuendelee kujenga nchi yetu ya Kenya. So tuko na program inaitwa Kazi Majuu, na hiyo Kazi Majuu in the last 2 years tumepeleka vijana 212,000, 212,000 young people ambao wamepata kazi katika nchi za kigeni, na tunawaambia wafanye kazi hapo, lakini pesa watume nyumbani, na wakisave pesa ya kutosha wasikae huko sana, warudi nyumbani. Tunawahitaji kujenga nchi yetu. Na ule PS ambaye anashughulikia hiyo kazi ya vijana ambao tunatafutia nje anaitwa Roselyn Njogu. Ule PS amepewa kazi na Rais Ruto, anaitwa Roselyn Njogu, ni mtoto wa hapa Buuri, na nafikiri ako area, mtamuona leo. Nilikuwa nimemwambia apite hapa kwa sababu ni nyumbani, ndio mmuone. So msidanganywe ati Wameru hamko kwa serikali, sijui mumewachwa nyuma. I have already told you all the programs we are doing here. Tuko na program ya kufikisha umeme katika kila nyumba, kila kijiji, kila sehemu. Hapa Meru County Kupitia program yetu ya Last Mile Connectivity. Last Mile Connectivity. Tunataka kuunganisha nyumba mpya, familia mpya 20,000 hapa Meru County, na hizo projects zinafanywa sasa hivi tunavyoongea katika kila constituency. Meru County kwa jumla, serikali imetoa kwa sasa bilioni 2, 1.9 billion shillings to connect an additional 20,000 households with power. Na katika hiyo pesa 1.9 billion ya hapa Meru, 250 million iko hapa Buuri so that we can connect an additional 2,000 families na stima hapa Buuri constituency. Mheshimiwa Rindikiri anajua ni vijiji gani vinawekwa stima saa hii, sio kesho, saa hii, kupitia hiyo program, kwa sababu tunataka kila mwananchi awe na stima, kwa sababu stima sio starehe ya matajiri, stima ni haki ya kila mwananchi. Ibukumbigua antu betu ba Meru? Ibukumbigua? Ibukwenda twendelea ngugi? Twendelee na ngugi? Tatiga mbone baba kuwa twendelee kuritira antu ngugi. Wacha niseme hivi, wacha niseme hivi nikimalizia, ya kwamba barabara zetu nyingi zilikuwa zimekwama kwa sababu uchumi ulikuwa mahali pabaya, lakini vile uchumi umeanza kuonyesha dalili ya kuimarika, tumepata pesa ya kurejesha contractors kwa barabara, na barabara zetu hapa za Buuri na Meru na Kenya nzima ambazo zilikuwa zimepata matatizo, sasa tutazijenga, tuzikamilishe ili wananchi pia wapate huduma ya barabara za lami. Nataka niseme nikimalizia, najua kuna ahadi bado sijatimiza, nilikuwa nimepatia Mheshimiwa Rindikiri wakati nilikuwa waziri wa usalama. Niko maneno kidogo hapa na nitatimiza. Nilikuwa nimepromise mambo mawili matatu hapa, mambo ya ma sub-county offices, maneno ya polisi, na mimi nitafuatilia nitimize hiyo ahadi, kwa sababu sasa hata niko na nguvu zaidi ya siku ile ingine. Si ni kweli jameni? Si ni kweli jameni? Sasa Deputy President atashindwa kufuatilia maneno ya polisi? Nitashindwa? Tena mkiniangalia hivi, mimi ni mtu nakaa mtu wa kushindwa? Nakaa kama mtu ya kushindwa? Mimi ni mtu ya kazi. Si mimi ni kanda ya wira jameni? Mimi sifanyangi mambo ya siasa. Mimi nimeongea hapa 1 hour. Umesikia nikiongea siasa? Umesikia nikikashifu mtu? Umesikia nikishtumu mtu yeyote? Mimi naongea barabara, masoko, stima, mambo ya viazi, mambo ya maziwa, mambo ya wananchi, ama namna gani? Si mnataka viongozi waongee mambo ya wananchi? Mnataka mambo ya yenu ama mnataka siasa ya uchochezi? Mnataka maendeleo? Mnataka maendeleo ama mnataka siasa ya bure? Ni maendeleo ama ni siasa? Burenda wira kana burenda siasa? Burenda wira. Wacha nione wale anasema tuendelee na kazi jameni. Waambiwe watulize boli, ni mapema. Siku ya siasa ikifika tutanyoroshana. Lakini saa hii sio wakati wa siasa. Saa hii ni wakati wa kusukuma maneno ya barabara, masoko, empowerment ya wanabiashara, kwa sababu hao watu wametuzoea. Wamezoea wananchi kutumia wananchi vibaya. Ati kazi ya mwananchi ni kuandamana kwa niaba ya kiongozi, wakitafutia kiongozi nafasi ya kuongoza. Wanangojea siku ya kampeni ndio wanakumbuka mama mboga, ndio wanamtafutia apron ya shilingi 100, ati niimbie niimbie hapo nitafutie kura. Huyo mtu akichaguliwa anapotea mpaka siku ya uchaguzi.
Na ndio tunataka waheshimiwa kama Rindikiri. Ukichaguliwa kaa ground. Kaa ground na wananchi. Tafutia wananchi mpaka siku ya kampeni itakuwa rahisi kuomba kura. Watu wengi wanatumia bodaboda vibaya. Wanawatafuta siku ya kampeni ndio wanawakumbuka. Wanawatafutia reflector ya shilingi 100. Wakipigiwa kura wanapotea mpaka siku ya uchaguzi. Vijana wetu, na mimi nataka niseme hao vijana sijui ni wa polytechnic gani hii Talanta, sijui these young people wa mashinani Talanta, mimi nitasimama na nyinyi. I will stand by you. I will support you. Na kuna watu wameshiba huko Nairobi wanasema we should not support young people, tusisupport ati akina mama, tusisupport vijana, ati tukiwasupport tunawahonga. Nyinyi ni watu wa kuhongwa. Kwa nini watu wako na madharau hivi wanasema nyinyi mnahongwa? Nyinyi kuna mtu amewahonga? Rindikiri amewahonga? Mimi nimewahonga? Rais Ruto amewahonga? Kama mtu ameshiba atosheke na shibe yake. Wacha wale viongozi wanataka kusimama na wananchi wasimame na wananchi. Siku ya kura kila kiongozi atasimama na ile kazi amefanya. Si namna hiyo? Si hawa jamani, tutawanyorosha mbaya mbovu. Tutawanyorosha, hawajawahi ona, ile kitu inawangojea, they have never seen it. Yeah, kwa sababu wanatuona tu hivi tunaongea mambo ya maendeleo, wanafikiria hatujui siasa. Eh? Ukiona paka amenyeshewa usidhani ni paka. Na usidharau wembamba, usidharau reli kwa kuwa nyembamba. Gari ya moshi hupitia juu yake. Sijui kama tunaelewana. Tunaweza ama hatuwezi jameni? Tunaweza hatuwezi? Kwa hivyo leo tuko hapa kusimama na hawa kina mama na biashara zao. Na mimi nataka nikwambie Mheshimiwa Rindikiri, ile pesa ambayo itapatikana hapa kama haitatosha, kuja unitafute Nairobi nikuongezee. Umesikia vile nimesema? Kwa sababu ni pesa ya mfuko labda haitoshi, but unitafute nikuongezee, because I know what it means. I know what it means. If a mama mboga can get an extra 5,000, an extra 10,000 in her business, I know what it means for a family that has been sleeping hungry. I know what it means. Na usione kiongozi ametoa shilingi 20,000, 30,000, ufikiri ati anajigamba ako na pesa. Kutoa ni mojo, ni moyo, usiambe ni utajiri. Si kutoa ni hiari ya mtu jameni. Kuna watu wako na mapesa mingi, hawezi kukupatia hata shilingi moja. Anakuja anakuongelesha Kiingereza, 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 anakuacha kwa mataa. Kutoa ni moyo, usidhani ni nini? Ni utajiri. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana. Tuko hapa sisi zote, na kwa sababu nataka viongozi watusalamie, na mimi ikifika mahali, kwa sababu mkutano ya leo sitaki tuharakishe, nataka wageni wote wafike, wasalamiane, watoe pesa. Si namna hiyo? Sio ndio tunataka? Kuna mtu unataka tufungie nje? Si kila mgeni aongee, asalamiane, atoe pesa. Kwa hivyo, kwa sababu niko na